Kama hatujajipanga vizuri, na mwaka jana tulitumia zaidi ya milioni 200 300 kwa ajili ya kununua madawa ya kuua mazalia ya mbu, lakini pamoja na wadudu wanaoambukiza magonjwa kama ya kipindupindu. Sasa hivi kama tuna nyumba 20,000 ambazo zimeharibika, ziko mabondeni, maana yake tuna vyoo zaidi ya 20,000 vinyesi vinatambaa barabarani. Tunamaliza hili la mafuriko, tujiandae na mlipuko wa kipindupindu. Kwa hiyo sisi ni wazalishaji wa matatizo sisi wenyewe. Ndugu zanguni, niwaombeni tena. Haina maana kila mwaka tunakuja kuhamasishana tuhame mabondeni. Na nitoe rai kwa watoto wa kike ambao hawajaolewa, usikubali kuolewa na mwanaume anayekuonyesha la kiwanja bondeni. Mimi narudia tena, mwanamke, mtoto wa kike ambaye hajaolewa, usikubali kupata mwanaume atakaye kurubuni afu akupeleke kwenye kiwanja cha bondeni. Kataa, huyo sio wa kukuoa. Sasa hivi angalieni wakina mama mnavyotaabika na nyumba zimebomoka, hujui watoto wako unawalaza wapi. Kwa hiyo tukubaliane mambo mawili. La kwanza, yoyote yule ambaye yuko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ambaye yuko bondeni, atafute namna ya kuondoka. Usifikiri uko salama kwa sababu nyumba yako haijatitia. Bado taarifa za zamani zinatuonyesha Dar es Salaam 60% ilikuwa ni bahari, kama ambavyo ilivyo Zanzibar, vile visiwa ilikuwa ni bahari. Maana yake maji yako juu, wanaita water table iko juu. Kwa hiyo mvua inaonyesha hii inaungana na maji yaliyoko hapa chini, ndio maana unaona nyumba zinaanza kuzama zenyewe. Ni hatari. Kwa la kwanza tuondoke. Jambo la pili, ni matumaini yangu baada ya mvua hizi kuisha, tunataka tukutane na wananchi wote wa mabondeni, tujadiliane mkakati wa kudumu. Na wenye viti wangu wa mitaa na wajumbe, msikubali mtu anajenga nyumba pale. We angalia pale, maji yakija na kuaje? Mnaona raha kwenda kutoa pole na rambirambi. Ombi langu la pili, mtakapopata matangazo kupitia vyombo vya habari, wananchi wanaoishi mabondeni tukutane, tujadiliane, mimi na wataalamu wangu na nyinyi. Mimi na uhakika kama nyumba yako inabomoka leo, kesho unajenga, inabomoka unajenga, kumbe una uwezo. Unachohitaji ni sisi watu wa serikali tukusaidie kukuelekeza namna bora zaidi ya kupata sehemu ambayo ni salama kwa bei nzuri na ukajenga nyumba yako ya kudumu. Wewe niambie, kakaangu hapa amesema leo hii nyumba imebomoka. Nyumba hiyo yote inaondoka, zinaondoka zote hizo. Maana yake hawa baada ya mwaka mmoja watakuwa wamejenga nyumba nyingine. Kumbe tatizo sio pesa, tatizo ni namna gani unakubali ushauri wa wataalamu. Na kwa taarifa yenu, wale wajanja ambao ni wajanja wamewapangisha. Ukiona wewe umepangishwa bondeni, jua wamekuzidi ujanja akili. Mwenzako anakaa mbali, unamlipa hela anaendelea kuishi. Ikidondoka anakuja kukupa pole, nyumba yangu ilikuwa hapa. Ukiondoka na karabati anamleta mwingine ambaye sio mjanja. Na hasa wa mikoani naambiwa wanapenda sana kupanga mabondeni. Au ni wenyeji wetu Wazaramo? Waha eh? Na walivyo wabishi wale. Kwa mimi niwaombe tena. Sina maneno mazuri zaidi. Ombi langu, tusikae mabondeni. Hakuna muujiza mwingine. Na sikudanganye mtu, unaambiwa kuna kibada, si kuna wapi, unasema ni mbali. Hakuna sehemu iliyo mbali. Hakuna sehemu iliyo mbali. Ni heri iwe mbali lakini uko salama kuliko kukaa karibu ya sehemu. Mimi nakwambia kipindupindu, ajali ikitokea moto hapa, una mgonjwa unamtoaje hapa? Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani bana, hongera walikuchagua, lakini kazi yako kubwa sio kuingia mfukoni kutoa hela. Una kazi yako ni kuwaelimisha wananchi wakubali kubadilisha mfumo wa maisha. Kile kile kidogo ulichonacho, kwani nyumba kuna mtu alikuja kukupa msaada ukajenga? Si umejenga kwa kujunduliza na nguvu zako?
Sasa kwa nini ujenge pahala afu nyumba yako ibomoke tena kesho uanze kujenga upya? Jamani, asanteni. Mimi nimekuja na wenzangu na mkuu wa wilaya, nimekuja na mambo sasa ambaye ni mjumbe wa kamati ya ulinzi wa usalama. Tunataka muwe salama. Sasa tusihangaike kuwinda majambazi alafu tukaanza kuhangaika tena kukutafutia wewe pahala pa kuishi. Tumeelewana ndugu zangu? Asanteni. Tangazo la kukutana ni vyema mtakapolipata mje tujadiliane. Kama mna mipango niambieni, Makonda tufanye moja mbili, tutafanya wote. Na hatimaye najua tutafanikiwa wote. Lakini tusibaki kila mwaka tunajenga nyumba zinazobomoka. Na atakayenunua kiwanja huku bondeni naye hatari. Na wenye vitu wa mitaa, msiruhusu mtu akajenga sehemu hatari. Mwenyekiti wa mtaa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa. Lazima uhakikishe wananchi wako wako salama. Sio mwenyekiti wa mtaa na wewe ndio unaongoza na nyumba yako iko bondeni. Alafu mwisho wa siku una saini na hati, si na kibali cha makazi. Na nimesema kwa wale watu wa ardhi waliowapatia hati sehemu hatarishi, hilo ni jukumu langu mimi kupitia ile utaratibu wa wenyeviti wa mitaa wakibaini, wakileta kwangu mimi nashughulika nao. Hao ndio watakupa kiwanja kingine. Asanteni sana jamani.
Nashukuru kwamba kama mnavyoona waheshimiwa wanaondoka, lakini walikuja kwenye kata yetu na kuna maafa kidogo ya mvua. Mvua imevunja nyumba nyingi na kusudio, lakini nyumba nyingi hizi zilikuwa karibu na mabonde huku, sababu ndio ardhi yetu ilivyo huku upande wetu. Kwa hiyo la msingi tulimuita mkuu wa wilaya akaangalia, lakini leo tumeona vizuri mkuu wa wilaya kaja na mkuu wa mkoa wamekuja kuangalia. Tunaomba sasa tunasikiliza wao, kwa sababu akishakuja mkuu wa mkoa imekuja serikali ya jiji la Dar es Salaam.